Nini? Nini kwanza? Nini? Shida nini?
Mdogo wako
Funga mlango, funga mlango kwanza. Kuna shida gani?
Mdogo wako mwizi.
Mdogo wangu mwizi kafanya sawa, kawaibia nini?
Hajatuibia.
Kamuibia nani?
Dameli.
Mbona simuone yule Meli mwenyewe? Nyinyi sikilizeni, acheni ushashambe. Acheni ubabaifu. Acheni ushambenga. Huo ni ushambenga ujue. Huo ushangingi ujue. Hamjaibiwa nyinyi, mnakuja hivyo. Haya, mngeibiwa nyinyi.
Kwa hiyo unajifanya unamtetea mdogo wako, sijui mdogo wako sijui nani huyo.
Sikilizeni.
Utakuja kumkosa huyo, sijui ndo mdogo wako sijui nani.
Na nimkose, naomba mtokeni nje. Wewe beba jiwe lako. Beba jiwe lako, tokeni nje.
Utamkosa, sisi tunakwambia.
Kabla sijatekeleza mwizi wa chenzi nyinyi.
Unalea mwizi bosi.
Beba jiwe, sawa.
Haya, sisi tunakwambia utamkosa huyo.
Nimkose mbwa nyie.
Cheki ndio unalea mwizi madevu kama stili waya.
Nenda wewe jioni mweusi kaagiza. Nyoo. Mbwa we. Wapo kwanza. Tena bwana mkubwa kuiba iba. Vitu vya ajabu ajabu. Hata kuja kutuletea pira huyu. Mwizi wake kijinga jinga wenyewe kuelekea. Si wapo wenyewe. Wewe kubeba kitu cha wizi alafu wewe sio mwizi. Unaweza ukaitwa mwizi ghafla. Wenyewe. Yaani mwili wote unatetemeka yani hapa. Akisema mwizi nimekufa. Wenyewe. Mje. Oh, kanasa. Oh. Mkubariki. Kwema dadangu.
Wema, karibu.
Asante za nyie.
Nzuri.
Nimekuletea nani mpaka mwili. Na ni mzigo wako hapa huu ambao mdogo wangu ameiba. Tusameane kwa ambapo wewe amepaharibu. Na sisi tulikuwa tunamuonya mara nyingi sana. Mwambie bwana wewe, ile nyumba achana nayo, ile nyumba bora uibe nyumba nyingine, lakini ile nyumba ile sio nzuri. Mwenye ile nyumba mkewe mpaka mkewe mumewe ni mwanajeshi. Jitahidi basi kaba lako mpaka kaba. Jitahidi basi moyo wako ujaribu kuzuia ile nyumba ipite. Leo ndo kauvagao mziki dadangu. Almanusura watu wamuue. Mimi tu ndo nimezuia zuia pale, nikasema basi nimrudishie mwenye mali hii kwa sababu hajaiba hakina thamani kubwa sana hii.
Hakina samani. Hiyo sabini ukichola chini unaokota. Chola uokote. Si hakina samani. Chola hapo. Afu okote. Sabini hii hapa mkononi.
Tusameane dadangu. Kitumbua sio andazi.
Tena mdogo wako ana bahati sana. Kwa sababu huyu bwana hayupo katoka. Na ubongo wake huyu bwana unaufahamu vizuri.
Sana sana.
Angefanya kitu kibaya, mkaeka historia mkasimulia na uko mzima huko.
Nashukuru dadangu. Mimi basi wacha niende. Lakini dadangu mimi naomba tu nikukabidhi mali yako. Hii mali yako ni mpya kabisa. Ni nzima, haijapata dhoruba aina yoyote dadangu. Tusameane alipoharibu ndugu yangu.
Kaiweke pale.
Abe, bakabe, naam.
Kwani mdogo wako alikuta nje?
Kumbe alichukua ndani.
Kumbe aliyekuwa nje hiyo huwa.
Kajua labda mkamnaanika haba, kapita nayo, kumbe alichukua ndani. Mbona kanitafutia matatizo mtoto huyu. Sasa mimi naingiaje ndani kwa watu wakati mimi sio mwizi? Mungu nibariki mimi.
Unapoendelea kujichelewesha hapo unakutwa na mjeshi sasa hivi.
Mbona kama nataka nikamatwe na kidhibiti tena?
Ukamatwe. Kaiweke. Hayupo mzee. Wewe beba tu kaeke pale.
Dada, unanihakikishia usalama wangu kwamba sitozulika kitu chochote dada yangu mimi?
100%. Kaweke pale ili uondoke. Unapojichelewesha sasa hivi anarudi atakukuta.
Ana mwili wote unatetemeka dadangu. Yaani hapa nikiitiwa mwizi tu nimekufa hapa hapa kabla sijapigwa.
Dhambi ya mdogo wako itakuwa imekuua.
Mbona kama unanitetemesha?
Hapo hapo. Hapo hapo weka. Iweke vizuri sasa itadondoka. Mdogo wako ana bahati sana. Ana bahati.
Mimi nina bahati, nimetoka hivi sijazurika dadangu. Mungu.
Muonye tena. Muonye tena mdogo wako.
Nitamuonya dadangu. Nitamuonya.
Tusije tukashindwa kusalimiana.
Dada, naomba nikatulize moyo wangu, hauko sawa.
Sawa, nenda.
Ai.
Muonye mdogo wako asirudi tena hapa. Atuibiwe hata kanda mbili hapa. Vijana bwana. Sijui ni kitu gani kilichomfanya ingie humu ndani. Hajiamini.
Mjomba,
Ndiyo mjomba Mambwende.
unajua tabia ya wote sasa hivi imekuwa imekithiri sana. Yaani imebakia hivi almanusula kule bwana tumkose. Nimejaribu kuongea naye yule dada na nikamrudishia ile monita yake. Anaongea na wewe, hili nimelifikiria maradufu. Nimelifikiria mara nyingi sana. Tabia yake sio nzuri. Mjomba, tutakuja kumkosa huyu. Na tutakuja kumkosa pindi ambapo sisi tunaamini kwamba huyu ndugu yetu hana tabia hizi. Sasa huyu bwana tabia hizi anazo na ni kubwa. Jaribu kuongea naye. Sasa hivi ulimwengu umebadilika, raia wana hasira kali. Mtu umemwibia 10 tu, shilingi 10, unagombana naye. Raia tu mtu kamlipa konda shilingi 100 ugomvi, 50 ugomvi, watu wanalia kwa ajili ya 50 au 100 change. Sembuse umemwibia kompyuta yake, sembuse umemwibia monitor yake. Jamani, mjomba ongea naye.
Kumbe ina maana mjomba, wakati mimi na swali zile kelele zilikuwa ndio habari hiyo. Sasa mjomba Mambwende, hivi huyu mdogo wako Oti mbona ananitia aibu mimi sasa?
Naam.
Eh? Mimi nitakuwa natazamwa vipi na watu jamani? Eh? Mimi nitashindwa sasa kumlea huyu mdogo huyo. Eh? Kwa nini anafanya hivi? Unaiba kompyuta ambayo haina maana ya kazi gani? Kwa maisha gani mabovu ambayo unayo wewe?
Mjomba, labda nikwambie tu kitu kimoja. Hebu jaribu kuongea naye kwa sababu wewe ndio mtu mzima. Jaribu kuongea naye kinaga ubaga A to Z. He can understanding you. She can understanding you very well, but for I'm not sure what my brain it been, kwa sababu yeye ni binadamu na mimi ni binadamu, lakini ubongo tumetofautiana, atakuelewa.
Ni sawa mjomba, lakini unakumbuka ndugu huyo hawezi kufanya kazi aina yoyote. Kama una kumbukumbu, siku za nyuma hapa nilimtafutia kazi yule ya JKT. Kashindwa. Nikampeleka kwa jirani yangu yule mwenye maduka jumla pale. Kashindwa. Sijui Oti nimweke wapi huyu, mimi mtoto wa dada huyu.
Unajua kwa umri aliokuwa nao bwana mkubwa, umri unaenda. Wazungu wanakuambia age go. Umri unakimbia, unamwacha mkono. Utakuja kuiba, unazeeka na midevu, unakuja kuiba jamani, utakuja kuiba utachanika msamba. Kama ile nyimbo aliyoimba bwana Darasa ile bwana. Sasa hebu jaribu kuongea naye kinaga ubaga, tuepukane na ili zahama, tutaonekana sisi ndo tunamfuga sisi wana ndugu.
Oya. Sehemu gani ase? Maana hapa naona vichochoro chochoro vingi ase, sielewi sehemu gani? Ah, nyuma eh? Vipi? Ya nini sasa?
Lete simu.
Lakini mali yangu brother.
Oya wewe. Lete kibegi.
Sasa brother.
Oya wewe, unakaza au sio? Unanikazia. Lete kibegi. Hebu toa hela hiyo.
Eh?
Lete hela.
Sina kitu basi.
Oya wewe. Lete. Unatoa utoi mzee?
Hii ndio hela yangu na
Wewe vipi mshamba ni?
Wewe hauna chochote huko.
Ulia mshamba.
babu, sasa ndo nini wewe?
Oya, nakuzingua babu. Na kufanyia kitu mbaya. Tulia.
Sasa brother.
Waachana naye. Sikia. Au sikia.
Toa.
Bosi niachie niachie.
Oya we, nakuzingua. Toa sweta hili. Ushalielewa, ushalielewa sweta.
Niachie basi.
Oya sasa sikia. Kimya kimya. Kimya kimya. Pita hivi. Shamba. Oya, chana mdananda huyo. Huyo kayate. Tena hizi hapa. Nakubali.
Oa, kimya kimya. Kimya kimya. Kama tupo kanisani. Hakuna kupiga kelele, asisikie mtu aina yoyote wala kisijulikane chochote kinachoendelea hapa. Sawa? Baridi. Kimya. Kimya. Kama tunatoa ibada ya misa tu vile. Kile ulichokuwa nacho kiweke hapa taratibu, yani kirafiki, kishikaji, kisela. Weka hapo. Oh, changamka basi, weka mali. Oh, weka mwenyewe kila ulichokuwa nacho kama ibada ya misa. Hauna kizuri chochote kingine? Hauna kizuri chochote kingine? Sio kama hivyo. Ah! Nini sasa? Nini sasa? Nini sasa? Umeibiwa, umepigwa, umeguswa. Umeguswa. Nitakutekenya ambavyo muda wote kuanzia sasa hivi. Alafu baridi kausha. Baridi. Taja namba asili. Taja namba asili chapu. Nataka namba asili. Okay, ngoja niongeze roba. Taja namba asili, taja namba asili.
25 14.
25 25 14. Sasa sikia. Kinyonge, amani kwa utulivu. Kama tunaimba mapambio, baridi. Kama tunaimba mapambio, ugusi ufanye chochote. Oya, oya. Oya, hey, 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 hey. Nini sasa? Kimya kimya tu, unatembea mdogo mdogo, vunga.
Mama. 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 Abe. Mwajabu mwanangu. Mbona unaleta kikaraha namna hiyo? Haya kuna nini?
Mama, kwani kuna watu umewauzia mbuzi?
Nimeuzia mbuzi?
Ndio.
Wameelekea huko, wamezunguka. Wamezunguka hapa. Sasa hata nikienda Mwajabu, naenda wapi? Mimi nimeshamjua ni nani. Nimemjua ni nani? Huyu mtoto sijui ananitafuta nini mimi. Kashanifanya mimi kibonde wake. Eh? Kila kitu mimi kaona rahisi kwangu, si ndio? Nimemjua mwanangu, tulia tu. Mwajabu mimi nimemjua yule ni nani. Sasa subiri. Hapa mguu huu nikiutoa, nilikuwa huko kwa ndugu zake mikono.
Haiwezekani kabisa jirani. Mjomba wangu mimi hawezi akaiba mbuzi. Ni mtundu kweli, lakini hatua kuiba mbuzi haiwezekani. Hajaiba kabisa.
Mimi sina akili. Niliotoka huko kwangu nikaja hapa. Ina maana kwa nini nisingie nyumba nyingine niingie hapa? Mwanangu kamuona mjomba wako kabeba mbuzi begani.
Jirani, mbuzi wapi? Hakuna mbuzi huku.
Kwa yangu.
Jirani, msubiri bwana. Jirani, mbuzi wapi? Hakuna mbuzi huku. Mbona una mapresha namna hiyo? Hapa mbuzi hakuna.
Hivi unafikiria kuiba kudogo? Eh? Nasema hivi, hakuanza kwenye mbuzi sasa. Kama kitu ambacho hukijui wewe. Kaanza kwenye kuku. Kuku zangu kachukua. Mabata anabeba. Unanisikia vizuri? Nimeanika nguo zangu akija anapita nazo. Huyu mwanao asiyomjua hapa mtaani kwamba ni mwizi ni nani?
Jirani, hivi uhakikishe vipi kama hapa kuna mbuzi? Angalia. Kuna mbuzi hapa.
Ah, basi. Naingia. Kama unataka nisiingie, katoe mbuzi yangu.
Jirani, nimekwambia kweli huko hakuna mbuzi. Si ungesikia nalia hapa?
Aha. Yaani wewe ninavyokuona na barakashia yako hiyo hapo, najua bonge moja la mtu mstaarabu. Eh? Unalea watoto kwa madili mazuri. Kumbe ni upumbavu mtupu.
Ha? Jirani, sasa hayo matusi hayo. Mbona nitukana sasa?
Matusi. Unajua matusi haya tu. Haya matusi haya.
Unanitukana ndio?
Matusi makusifu. Usimakusifu wewe.
Unasifu hivyo?
Ndio umewekwa tu hapo ndani. Wewe umekaa nyumba ya dada yako unajiachia, kakuachia watoto wake basi waangalie. Watoto unaachia wanakuwa machokola, wanakutuibia ibia tu bila mpangilio. Sasa sikiliza.
Hawezi wakaiba bwana. Jirani.
Nisikilize vizuri jirani. Umesikia?
Kidole na macho, kidole na macho.
Mimi nikishatoa mguu wangu hapa, nitakachoenda kukifanya kwa mjomba wako, usije ukanifuata. Umenisikia?
Nasema unamfanya nini mjomba?
Nitajua mimi.
Jirani.
Nimeshasema hivi. Nitakachokifanya nitajua mimi, na busara zako sio kwa na maana. Mtu mzima ovyo wewe. Na nikirudi tena mzee wewe nikirudi tena, mwambie mwanao kama usalama wake alete mbuzi wangu.
Jamani.
Dada samahani, bila samahani. Ujiona kaka wawili hapa wamepita na mbuzi? Sijawaona, ndio nimeshuka sasa hivi kwenye daladala. Asante.
Ujue Jombi hizo pigo unazoletea nataka kunikanyagia ujue. Alafu ifikie hatua Jombi tunapokuwa tunaheshimiana, mtu bora umpe kabisa tu respect yake. Sawa. Ila tikeli mnazoleta kuja kuenda mambo ya ajabu mtaani hapo mnanikanyagia, alafu mimi nitakuja kufikia hatua na kuja kuzinguana kweli. Kwa sababu mimi napo respect hapa ndani sio kwamba nahofia sana, siandafia hata kidogo. Jombi mimi hii wiki sijakamata mewa aina yoyote yani. Si unanielewa? Hii wiki mimi sidili na mifugo kabisa kwa sababu mimi naelewa tikeli zangu. Kama kamati ya mee kule wapi machinjioni kwanza huwezi kuingia bila kibali. Lazima uwe kibali unaingia na mee. Ila nashangaa nyie mnaingia tikeli ya uoga mnaanza kuandafia, mimi nimekamata mee nampeleka wapi?
Mjomba Oti, usizunguke sana. Umefanya mambo mengi sana, eh? Lakini we kama umefanya hii kitu uliofanya, si ndio? Ya kuiba mbuzi, tuambie ili tujue la kufanya. Usije ukawa na ficha ficha hapa.
Jombi, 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 Jombi nisikilize. Mimi naji understand afu najua ninachokifanya, si unanielewa?
Alafu mimi labda nizungumze kidogo hapo. Unajua kama umeiba ndugu yangu, sema huyo mbuzi huyo mwenyewe ameanza kuchimba chimba mikwala sana ndugu yangu.
Alafu mimi nakwambia kabisa huu mkuda ndo anakuzingua.
Mara hii tena baba.
Yaani huyu ndo anakupoteza. Kwa sababu wewe mwenyewe unajua ana kesi yake bado sijamsomea mashtaka.
Nimenyamaza baba yangu. Mimi
Mimi nimekuwa zaga langu nimeweka ndani alafu anakajifanya yeye msamaria mwema nini anarudisha kwa mwenyewe. Hiyo kesi ujue baada ikao tunalimaliza. Alafu mimi nimekuja kwa sababu nimekurespect wewe. Na hizo pigo unazoleta Jombi mimi nakuja kukataa. Kabisa yani. Mimi siwezi kuchukua mimi, nielewe basi.
siongei tena.
Sawa mjomba wangu Oti, lakini yule mama maneno aliyozungumza hapa amesema anaweza kaenda mpaka polisi. Mjomba utafungwa. Kweli mjomba utafungwa?
Eti kabisa Jombi unakaa unatishia gerezani kufungwa kitu cha kawaida Jombi. Kwa sababu hata wanaingia wote pale binadamu. Hakuna mnyama, hakuna mdudu anaingia gerezani. Gereza lipo kwa sababu ya binadamu na binadamu kama sisi. Alafu boy kama boy, ukiwa hujaingia ile center kitu cha kawaida, yani ukiwa hujaingia unaonekana manga tu yani, si unajua? Alafu mimi sio manga ujue. Mimi ile ile kindaki ndaki na Jombi mwenyewe unaelewa. Alafu mimi siwezi kukaa ndani wakati mali rasilimali zipo hizi hapa inakuwaje? Mimi nakuja na sukuma kibanda alafu fresh naenda natoka. Alafu pale siwezi kama chooni tunaingia natoka. Jombi, wafungeni tuleni. Umsala kama vipi na cheni mimi nimaliza naye mimi mwenyewe ulibi mkubwa. Hilo swala sijui la kwenda sijui nini mahakamani sijui mimi niko tayari tuende popote. Tufanye chochote kwa sababu mimi sijua kitu chochote, sijamwibia kitu chochote.
Si hapo wenyewe. Najigongesha hodi tu. Wenyewe.
Karibu.
Asante. Asante za saizi. Salama, namshukuru Mungu.
Nimekuja jirani yangu, kuna mazungumzo nataka tuzungumze mimi na wewe. Jirani, labda nikwambie tu, nimekuja tuzungumze kitu kimoja tu, kwa sababu ujio wako uliokuja nao pale nyumbani haukuwa mzuri. Binafsi nilipopata hizo habari nikasema lazima nikaongee naye jirani yangu. Sisi ni majirani. Majirani sisi tuna kitu kinaitwa utu. Lakini utu pia huo huo kuna ubinadamu ndani yake. Mimi nafikiri sina uhakika au hauna uhakika kama mdogo wangu ndo ameiba huyo mbuzi. Na kwenye dini yetu kuhisi ni dhambi. Ni dhambi kubwa sana. Sasa labda nikuulize swali moja. Una uhakika gani kwamba aliyeiba mbuzi ni Oti?
Wewe unafikiri mwizi hapa mtaani kwetu, mwizi ni nani?
Oti.
Sasa jibu unalo. Ama swali yako unamletea nani tena?
Lakini ni kitendo cha kuongea tu, tofauti na unavyofika wewe. Umefika mbali sana. Yaani wewe umefika kileleni. Sasa kiutu uzima tunatakiwa tuzungumze haya. Unataka fidia au unataka mbuzi? Ni hivyo viwili tuzungumze, lakini ulipokuja pale unabwata, unatudhalilisha sisi. Na sisi ni wanadamu, tuna sura ya haya. Sasa unavyokuja bwato bwato, watu wote tunavuliwa nguo pale kwamba wote ndo ameiba, ndugu zake, tunafuga sisi, tunafuga wizi. Sio hivyo.
Umemaliza sasa?
Nimemaliza.
Hivi na busara zako ulipotoka huko, maana wewe unajifanya na busara, mimi ndo sina busara, si ndio?
Yes.
Na busara zako umetoka huko nikajua kabisa na akili yangu kwamba umekuja hapa, ulichokileta hapa ni ushauri kwamba ufidie, kwamba nimekuja nilitoe fidia ya mbuzi ambaye amepotea. Unakuja kuleta mada yako kwamba una uhakika gani kwamba mdogo wangu kaiba? Hivi wewe kaka unajitambua kweli? Eh? Au ulitaka mimi nitoke hapa kwangu na magoti nije kule kwako nikuombe kwamba kaka mwaya mdogo wako kaniibia mbuzi? Hebu chukulia mfano ingekuwa ni wewe. Wewe ndio mimi. Ungekuja kistaarabu hapa?
Labda nikuulize swali moja. Dadangu, wewe una watoto? Watoto waharibu vitu.
Mimi nina watoto lakini sio waizi kama wako wenu nyinyi. Mlioshindwa kuwafunza.
Na kweli sisi tumeshindwa kumlea na kumfunza mdogo wetu. Sio kosa langu wala sio kosa la mjomba. Labda ni kosa tu la mzazi ambaye amemlea, ambao ni mama yetu sisi. Sasa labda nikwambie kitu kimoja dada yangu, kiungwana. Mimi naona hapa hata nikiongea maneno gani hatuwezi kusahihisha kitu ambacho naamini. Imani ni kitu kingine zaidi. Mimi nafikiri dada yangu, kwa sababu wewe ulipo ni hapo, hisia yako iko hapo. Mimi nina wazo.
Toa hilo wazo lako nalisikiliza.
Wazo mimi nilokuwa nao dada yangu, kuna kitu kinaitwa albadili. Hiyo albadili hiyo tuisome. Kama mdogo wetu, ndugu yetu Bwana Oti ameiba huyo mbuzi, limkute jambo baya. Na kama Bwana Oti hajaiba, basi litakukuta jambo baya wewe, au litamkuta jambo baya huyo mwizi aliyeiba huyo mbuzi. Uko radhi?
Baba, umejifikiria mara mbili mara tatu wewe? Au unatoa tu majibu ya kutaka ushauri albadili? Hivi unafikiria albadili mchezo mchezo eh? Eh?
Mimi nimeifikiria kwa sababu hii fedhea siitaki, hii aibu siitaki. Yaani kutuzalilisha kisa kweli mwizi, lakini hajai kuiba vitu vya 300,000 400,000. Yule mimi kwa mimi ninapomjua Oti, yule ashai kuiba magunia ya mbaazi, magunia ya choroko, lakini sio hivyo vitu vidogo vidogo dada yangu.
Ah. Mkafurahia alichokifanya, si ndio? Sasa mimi busara yangu mifuata kule kuja kukueleza kuhusu swala la mdogo wako, sijui mdogo wako, sijui mjomba wako, sijui wewe utajua wewe mwenyewe. Unaelewa? Ukaona sina akili kwa sababu sijafanya chochote kibaya. Wataka albadili. Sawa, niko tayari kusoma albadili.
Haina shida, asante. Mimi naenda, ila nakwambia dada yangu, kama mdogo wangu hajaiba, ile jambo utaliona wazi wazi. Asante.
Nitasoma albadili na mtaisha kufa nyie na wizi wenu. Yo, nisoma albadili. Unajua maana albadili wewe? Mtaumbuka nyie.
Na vipi?
Wewe acha
Mbona mbio mbio hivyo? Wema.
mambo ya dunia.
Haya.
Ulimwengu
Nini tena?
Kizazi chenzetu kinatutesa.
Una nini?
Mary,
Ah, hauna wewe ushaibiwa.
hicho ndio kinachonisumbua, ndio kilichotoa mbio mbio huko ndugu yangu, nimeibiwa.
Nimesikia wameiba mbuzi tena huko. Oti.
Ndiyo, ameiba mbuzi kwangu.
Eh?
Na huwezi kuamini hajaanza na mbuzi. Ameanza kuku zangu kachukua, bata kabeba. Eh? Na sasa hivi karudi kwenye mbuzi. Si ataniua mimi huyu.
Mimi mwenzio aliniibia TV. Nimeenda kukiwasha huko. Na wajeshi. Tipwili la maana. Unajua la maana?
Eh?
Wao wenyewe wamerudisha.
Akarudisha.
Kaka yake hiya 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 TV kichwani nyumbani kaileta.
Sasa Mary ni wewe mke wa mwanajeshi. Haya mimi kapuku, nani atanisaidia? Eh? Ni nani atakayenisaidia mimi nani mbuzi wangu arudi? Mimi nilichokiamua ni kitu kimoja tu. Nimekutana na kaka yake huko. Nikamweleza, nikamwambia ndugu yako kaniibia mbuzi wangu, lakini nitakachokifanya na au ninachokihitaji ni albadili. Nataka albadili, ndiyo. Eh?
Sawa kabisa.
Albadili itakuwa suluhisho la nafsi yangu ili moyo wangu utakate. Ni albadili. Akisomewa albadili, si ataumbuka.
Tena watakufa yeye na mayai yake wote huko mzima, ili tupumue
Eh? Umeona eh? Tunamaliza bakteria wote wa wizi.
kabisa. Oti na kizazi chake huko.
Sasa hicho tu ndio ninachotaka kukifanya shoga yangu.
Sasa hilo ndio neno lilikuwa umebakisha.
Umeona eh? Tangia nimetoka nyumbani kwangu, nimeacha ndivyo sivyo, baada ya kujua tu kwamba nimeibiwa mbuzi wangu. Na sasa mbaya zaidi mwanangu mwenyewe kawaona kwa macho yake. Wamebeba mbuzi, kabeba mbuzi na nibe gani?
We.
Ndiyo, kwani mimi fikia nabahatisha? Eh?
Mtoto mwizi yule. Kijana anatunyoosha yule kwa wizi.
Eh?
Ila kwangu mimi pale break nimwambia kwangu hapa hivi kanda mbili wala kijiko.
Sasa wewe umetumia jeshi, eh? Mimi natumia dua. Ndio tutakao mumbua yule. Kaingia choo cha vilema. Kona ndala, mguu ndala.
Safari ya pona.
Nitadili nao. Mbele acha niwahi.
Anakufa safari.
Acha aende, tupungukiwe na matatizo shoga yangu. Eh?
Hilo nao neno. Poa shoga.
Wenzetu wazae kwa faida yao, bado waendelee kututesa sisi inahusu. Ngoja niwahi nyumbani.
Wai mwenzangu.